Nipo ndani ya CBC Production, mimi Baba Sara naenda lizungumzie sakata la hayo matukio ambayo yametokea huko Iowa na lingine limetokea Texas. Huyu kijana wa kwanza kabisa ametumia mwanamke kuwa na chati na mwanamke mwingine kwa muda mrefu sana kama rafiki, huku target yake ikiwa ni kukutana na huyo mwanamke kimwili. Ni swala ambalo alilipangilia vizuri na mwisho wa siku kidogo afanikiwe, lakini Mungu kafanya yake, kijana huyo ameingizwa lock up kutokana na nini? Na hilo swala. Na imesemekana kwamba yeye alikuwa anatumia wanawake na alikuwa anatumia mwanamke kuwarubuni wanawake wenzie ili apate picha chafu, na hata hivyo apate nafasi ya kwenda kuwalazimisha watu kufanya nao mambo ambayo anayoyataka yeye kulingana na picha ambazo alikuwa ameziwekeza kwenye kifaa chake cha kompyuta ambacho kimeshikwa na polisi na huyo kijana ameingia ndani. Na sakata lingine ambalo limetokea huko Texas ni kijana ambaye aliyekuwa ameoa mke, ameamua kuua mke wake na yeye akajiua. Hivyo ndivyo hao vijana walivyopotea hawa wanaoishi Texas. Sasa mimi nakuja kidogo niseme kwa sisi vijana tunasikitisha sana. Yaani vijana tunalaumu sana watu wanakufa, vijana wanakufa, lakini kuna vifo vingine tunasababisha sisi wenyewe. Huu sio ushauri, bali hili ni tahadhari kwa sisi vijana. Huku tulikokuja ni nchi za watu na sheria za huku ni ngumu sana, na mambo ya huku na maisha ya huku ni magumu sana. Kwa hiyo vijana wa kike na wa kiume tufanye mambo ambayo tumeelekezwa au tunayoyajua hapa Marekani ili tuzitimize ndoto zetu za kufanikisha kile ambacho kimetuleta huku Marekani, kutafuta hela, kuishi maisha ambayo hatungeishi na kujenga nyumbani tukipata nafasi. Ni vitu ambavyo inabidi tufocus sana kuvifanya, lakini tukikalia haya masuala ya mtu anasafiri kufanya vitendo ambavyo sivyo kabisa, kwa kutegemea kwamba hautopata matatizo, mwisho wa siku kama hujafa basi utafungwa. Hapa USA hakunaga mchezo. Ni mambo ambayo yanajitokeza ambayo yanaibisha hasa hasa sisi watu kutoka Afrika, na mimi hapa nazungumzia sisi Wakongomani pamoja na kabila la Wabembe. Tutulie, kuna kuiga na mipaka ya kuiga. Inabidi kwa kuiga iga vitu vile ambavyo vinaweza vikakufaidi na vile vitu ambavyo haviwezi vikakufaidi usiige. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii. Asante sana ili upate taarifa nzuri kabisa. Asante.